Ni kwa heri nyoyo zaumia, geni mwema wa kheri tulikuzoea.
Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala nabii almustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli albirri wal wafa, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tumefika kikao cha sita katika kipindi chetu cha nasaha za Ramadhan, tukiwa tunaendelea kuelezana mambo muhimu ambayo yatazilainisha nyoyo zetu. Nyoyo hizi zimtambue Allah subhanahu wa ta'ala, hatima yake nini, tuweze kufanya amali bila kusubiri kuambiwa. Pia vile vile tuna msukumo katika nafsi zetu wa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala sisi wenyewe pasi na kusubiri kusukumwa au vitu vya namna hiyo. Mambo hayo tumeshaelezea mambo takriban matatu. Tumesema la kwanza kushikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, la pili alistighfar, la tatu ni jambo la dua. Jambo la nne ambalo linasaidia sana katika kuzilainisha nyoyo hizi kuweza kuwa karibu na Allah jalla jalaluhu, kuna kitu kinaitwa khalwa. Khalwa maana yake ni kujitenga. Ufanye namna gani? Kuna faida gani ya khalwa? Na pia vile vile utumie tekniki gani ili uweze kupata matunda makubwa na khalwa hii na kujitenga huku. Tukirudi katika sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka tunaona kwamba alikuwa akilifanya zoezi hili, hatimaye likamfanya aishi katika thabati na maisha yake. Maisha yake yakaenda vizuri enzi za ujahilia, na khalwa hile alikuwa akijitenga katika gharu Hira ndio ilimsaidia kufika katika daraja kubwa kabisa, mpaka mwisho akaruzukiwa utume akiwa katika hali kama hiyo. Kujitenga hatumaanishi kwamba ujiweke mbali na watu, usisemezana nao au uone watu kuwa ni wabaya. La, alkhalwa kwa mafhumu gani au kwa ufahamu upi uichukulie hii khalwa? Khalwa uifanye kama ni chaji, ni nguvu ambayo unaizalisha kuweza kuishi na watu vizuri. Pia wakati huo huo ikiwa ni nguvu ya kuimarisha uhusiano wako na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna faida gani ya kufanya khalwa? Tutataja moja ambayo itakuwa inafupisha faida zote za khalwa. Faida kubwa kabisa ya khalwa, kujitenga mtu kwa muda mchache hivi akafikiria dunia yake inavyokwenda na huko akhera anapoelekea, ni kwamba mwanadamu maisha yake yote ni mchanganyiko. Katika mchanganyiko huu anakutana na watu tofauti tofauti, na watu wengi mazungumzo yao ni ya kidunia. Tayib, mazungumzo haya yakiwa ya dunia sana yanamsababishia huyu mtu au mja huyu Muislamu aathirike na fikra za watu. Hatima yake nini? Itakuwa fikra yake yote imeshaathirika, inafikiria tu mambo ya kidunia. Akishafikiria mambo ya kidunia tu anakosa nguvu ya kufanya amali za akhera, kwa sababu mja ni fikra. Ile fikra unayoibeba ndio ambayo itaendesha maisha yako. Fikra ikiwa imeathiriwa na dunia, utaelekea katika dunia. Fikra imeelekea akhera, imeathirika na mambo ya akhera, utaelekea akhera. Kwa hiyo katika mchanganyiko huu ambao anaupata mwanadamu na watu tofauti tofauti, anatakiwa ajitenge, akae peke yake, afikirie ye nani na hapa alipo anafanya kitu gani na anaelekea akhera atafika katika mazingira gani. Pia tukiongeza faida nyingine ya khalwa, inakufanya wewe ujihisi kwamba unahitaji kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu unapokaa na watu unahisi kwamba maisha yanakwenda tu, unazungumza nao, unaweza hata ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini ukishakaa peke yako unabaini kwamba mimi hapa nipo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hisia hii itakupelekea katika namna ya kumjua vizuri Allah pamoja na kutafakari ukubwa wake, na hiyo italeta matunda mazuri katika nafsi yako. Hizo ni faida mbili ambazo utazipata katika kitendo hichi cha khalwa. Khalwa utaifanya katika namna ipi? Kuna namna tofauti tofauti. Ikiwa mtu anaanza, anaweza akaanza taratibu kwa namna kama hii, kila baada ya sala. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kheri kubwa alizozifanya ni kuwawekea mbali hisia au matamanio ya vitu waja wake. Kwa mfano, baada ya sala ya dhuhuri kila mmoja anafikiria chakula, baada ya sala ya asubuhi fikra iko katika chakula, baada ya sala la asiri wengine wanafikiria kwenda katika maeneo ambayo laiti saumu ndio inawazuia wasende, kwa sababu pengine kuna mambo yanayobatilisha saumu. Kwa hiyo mtu anabakia katika nyakati zile, hana sehemu inayombabaisha yeye au kubabaisha nafsi yake. Anaweza akatumia wakati ule akafanya khalwa kidogo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na namna mzuri kabisa ya kufanya khalwa ile, kila baada ya sala japo dakika 5 ukafanya istighfar au ukajikumbusha nini ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuhitajia kukifanya, ukakumbuka makosa yako, ili kusudi unaitenga nafsi yako katika kufikiria mambo kama hayo. Baada ya dakika 5 ukaendelea kufanya shughuli zako, ukaona ushapata chaji ya wewe kuishi na imani mpaka kufikia muda mwingine wa sala. Au unaweza ukatumia wakati ule kujikataza au kuikataza nafsi yako na mambo maovu. Kila mmoja akapewa mashaka yake, huyu ana roho mbaya, huyu ana hasad, huyu ana kiburi, huyu ni mwingi wa kusema uongo. Unaweza ukatumia hata siku 5 kuifanyia khalwa baada ya sala kwa dakika 5 tabia ile mbaya. Uongo ukautafuta athari zake zilivyokuwa mbaya. Mtu akiwa muongo anapata matatizo gani? Je, kuna faida ya kuwa muongo? Na tathmini kila dakika 5. Unaweza ukaweka madhara yake kwenye karatasi ukawa unayatizama kila muda, fikira yako inakuwa inachukia lile jambo, sababu unailia nafsi yako katika khalwa, basi huenda ukaiacha. Kama unaona hakuna haja ya karatasi, unaweza ukafikiria tu maovu ya uongo, na huo ni mfano tu. Unaweza ukafikiria pia hasad. Baada ya siku 5 unachukulia jambo jingine ambalo ni baya, unalifanyia kazi ya kuliondoa katika muundo kama huo. Muda ule ni mzuri. Pia vile vile kuna wakati mwingine ni mzuri pia wa kufanya khalwa, nao ni kabla ya kulala. Wanasema katika adabu za kulala ni muhasabatu nafs, kuifanyia hisabu, kuihukumu nafsi yako, umefanya nini katika siku yako ile. Na njia nzuri kuangalia, je, swala za faradhi au mambo ya faradhi umeyafanya kama yanavyotakiwa? Unaangalia umemaliza, unaweka anwani ya pili. Umemuudhi mtu, unaangalia siku yako imeendaje. Unaweka anwani ya tatu au pointi ya tatu. Je, kuna faida gani nilolifanya kwa akhira yangu? Unaenda unagawa kama pointi 5 hivi, alafu unaihukumu nafsi yako katika mambo kama hayo. Je, nimewatendea haki Waislamu wenzangu kwa mtindo upi? Nimemtembelea mtu mgonjwa, nimemgea kitu maskini, nimewajulia watu wangu, wazee wangu hali. Pointi zako 5 hizo unazihukumu au unaihukumu nafsi yako kupitia pointi hizo 5. Ni katika adabu za kulala mtu afanye muhasaba. Ni katika aina za khalwa, ufanye khalwa kidogo na nafsi yako, itathmini katika mambo yale ambayo unataka kuihukumu nafsi yako kupitia mambo hayo, basi utajikuta unabadilika. Na jambo hili haliwezi mtu kama hajalitilia nia ya dhati. Wengi wanakwenda kulala washachoka, utawezaje kulifanya jambo kama hili? Liweke katika aula aulawiyatik, ni katika mambo yako muhimu. Unaenda kulala, usisubiri tena mpaka ushachoka unasinzia, unasema ndo nitakafanya khalwa kidogo na nafsi yangu au nifanye muhasaba. La, eka dhamira kabisa, mimi kabla ya kulala kwa dakika 5 au 10 basi natakiwa kufanya kitendo kama hichi. Utaona jinsi utakavyobadilika. Hiyo ni namna ya pili ya kufanya khalwa. Namna ya tatu pia unaweza ukatenga wakati wa usiku ukakaa tu, au wakati wowote ule ukasema mie dakika 5 hizi za wakati wowote nataka nikae na nafsi yangu niangalie. Manake unakaa katika kikao kizuri, alafu unatathmini dunia yako na akhira yako. Bas Jambo hilo litakupa nguvu sana katika maisha yako. Utakuja kuona mabadiliko makubwa kupitia kazi hii au namna hii ya kufanya khalwa, kujitenga na nafsi yako. Kama tulivyosema, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya tukio hilo au alifanya namna hiyo, na watu wema wingi sana wanafanya hivyo, ndio maana wanakuja juu na hawakatiki na jambo na hawakatishi mambo ya kheri. Inasemekana pia wanadamu, kila mwanadamu yote atakapokuwa, basi hali ya wasiwasi itampata tu, hali ya huzuni itampata tu, vyovyote vile atakavyofanya, na hali hiyo haiondoki illa bil unsi billah, mtu kujiliwaza na Allah subhanahu wa ta'ala, kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Utajiwekaje karibu na Allah? Ndo katika kufanya khalwa, utaihesabu nafsi yako. Ukishafanya hivyo, ukijihisi uko karibu na Allah, ad-dunya tahun alayki, dunia inakuwa kitu kidogo sana kwako, kitu kidhaifu inakuwa kitu ambacho hakina thamani kwako. Umuhimu wa kufanya khalwa, ndugu zanguni, tujizoeshe nafsi zetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka sababu na uwezo wa kulifanya hili ili tuone athari yake. Ukishamaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, zile nyakati ambazo tulikuwa tukifanya tulikuwa tukizifanyia khalwa, pengine zikaingia harakati kidogo, lakini tushaona athari yake, tukachagua nyakati nyingine muhimu, tukakaa na nafsi zetu, tukaanza kuzihesabu. Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia wepesi. Tukienda nyume na mambo kama haya, tutajikuta katika matatizo, matatizo ambayo hayatoisha. Pia vile vile tukishafanya jambo kama hilo la kukaa na nafsi zetu, haina ubaya vile vile mtu akamchukua mtu mwenzake akamwambia japo kwa wiki au kila siku fulani tukutane, au kila siku katika nyakati muda fulani tukae pamoja, tukae khalwa, tujitenge, tuzihisabu nafsi zetu. Kila mmoja anasema pale kaitumia vipi siku yake, ili mwenzake apate hamasa naye afanye, labda kutajiana mambo ya kheri walioyafanya. Watu wakijihisi wako pamoja, wamekaa peke yao, wanajadili mambo kama hayo, na mtu anaweza kukaa na rafiki yake na ndugu yake na mwenzake katika kazi. Wataawanu ala albirri wattaqwa, itakuwa ni kusaidiana katika kheri na ucha Mungu. Jambo hilo litawanyanyua watu. Tunajitenga peke yetu, kila mmoja anajitahidi kumweleza mwenzake kwa nia nzuri, ili apate hamasa na mwamko wa kuitika katika kheri. Mambo haya Waislamu tunaghafilika nayo, tunaona ni mepesi. Mtu akiambiwa kaa peke yako, fikiria kidogo, tunaona ni jambo la kawaida tu, hatulipi thamani. Hatimaye kheri zote zile zinazopatikana katika jambo hili la kujitenga kwa muda mchache, kutathmini dunia yako inapoelekea na kutathmini mafikio yako yatakuwaje ya akhera, tunakosa. Hatimaye dunia inatugubika, tunaathirika na fikra za kidunia. Lakini cha kuambiana ukweli, mtu akishakana nafsi yake peke yake, pale dunia inaondoka, fikra za watu zinaondoka. Unamjia sasa ule ukweli wenyewe ulivyo, ukweli ukoje, anatakiwa afanyeje, mambo gani yatamuingiza pabaya. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kasema sana lahun wa la'ib, kaiambatanisha sana na mtu kuingia katika maasi katika Qur'an. Hata dunia nayo imeitwa lahun wa la'ib pia, ucheza na kufuata matamanio. Mtu anapokuwa hafanyi khalwa, muda wake mwingi inakuwa ni ucheza na kufuata matamanio. Lakini akishaka ya khalwa na nafsi yake akajituliza, basi pale moja kwa moja anapata wazi kabisa kwamba anakaa mbali na ucheza, anapata uhalisia wa maisha yake. Tujitahidini sana na jambo hili la khalwa, tumeghafilika nalo. Tutumieni mwezi mtukufu wa Ramadhan katika kulithibitisha katika nafsi zetu. Athari itaonekana, athari itaonekana kabisa. Tukienda kinyume nalo tutajika katika mazingira ambayo hayatutufurahisha katika Ramadhani yetu, na pia baada ya Ramadhani. Hebu weka nia, anza kulifanyia leo, hata sasa hivi. Kaa japo dakika moja, ufuate ile maelekezo tulioelekezana. Fikiria dunia yako, akhira yako, au weka pointi 5 alafu jihukumie kupitia pointi hizo, utakuja kuona athari yake. Kuna mmoja akasema addu'a hirfa, kama tulivyosema katika dua, tulivyoelezea dua, dua ni fani. Mtu anatakiwa aijuilie fani ile, ajikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha amsifie, kisha ndo amuombe. Asifanye haraka kama vile anadai, ya Rabbi nijalie kitu fulani, nijalie kitu fulani. La, msifie Allah, tulia, unachotaka utapewa. Vipi ajitie mkarimu alafu akunyime? Hiyo tulielezana katika dua, mtu anatakiwa aishi katika mazingira kama hayo. Anasema dua hirfa wa hanunatuhu alkhalwa, kwamba dua ni fani kama tulivyoelezana, na ule utamu wa dua hasa uipate vizuri, basi uwe katika khalwa. Ufanye khalwa yako, ujitenge kwa muda dakika kadhaa, alafu vipi utaihitimisha khalwa yako? Utaihitimisha kwa dua. Yale mambo ambayo mazuri umeyafanya, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie thabat katika mambo hayo mazuri ambayo umeyafanya katika siku yako. Nimefanya swala za faradhi zote katika wakati wake leo, naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie thabati. Pia vile vile, au nimefanya swala za faradhi, nimeenda msikitini kabla ya adhana na nimefanikiwa kuutumia wakati kabla ya sala, yani wakati uliopo baina ya sala na ikama. Unamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kujalia thabati katika jambo hilo na mambo mengine ya kheri. Nimetembelea wagonjwa. Ukishajihisabu, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo uliofanikiwa akujalie thabati, akujalie wepesi ndani yake, ili uweze kuyafanya zaidi na zaidi. Hivyo ndio utahitimisha khalwa yako. Usihitimishe tu kwa nishafikiria basi inatosha. Omba thabati. Kwa upande wa pili, yale mambo ambayo umeingia katika makosa, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akuondoshe. Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, sijafanya kitu fulani nilipanga mfanye, au nimeingia katika kosa fulani, muombe Allah akuondoshee kosa hilo. Kama tulivyosema, unamuomba thabati katika mambo ambayo umefanikiwa nayo. Pia vile vile unamtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuomba yale mambo ambayo umeingia katika kasoro hukuyafanya au umekosea, Allah akuepushie nayo. Unamaliza khalwa yako ukiwa katika roho safi, umepata chaji nzuri kabisa ya kuendelea kuishi maisha ya kiimani ya siku yako ile, au kama ni wakati wa kulala, mpaka siku yako ya pili unaamka vizuri na moyo safi kabisa. Au ukiwa unafanya sala, kila baada ya sala unakuwa unapata chaji nzuri, uhai mzuri wa kuendelea kuishi kiimani. Pia vile vile kama ikitakuwa ni khalwa ya kushirikiana hivi, japo watu wawili, wasiwe watu wengi sana, wawe watu wawili mpaka watatu, wanahimizana katika kheri, wanaomba dua ya pamoja, basi jambo hilo litawatengenezea kheri na muwafaka mkubwa wa kuishi katika imani. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie kheri ya kuishi mazingira kama haya, ili tuweze kuzifikia radhi zake huku tukiona raha kabisa katika ulimwengu huu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ramadhani kwa heri, nyoyo zaumia, mgeni